And all the time.
God is good.
And that is his nature. Wow. Mimi nimefurahi kuwa hapa. This is my second time. Sijui kulikuwa na sherehe ingine na wakati hiyo tulichelewa sana because tulikuwa tuna climax ya sherehe ilikuwa inaanza saa 11 ikielekea 6. So nashukuru Mungu kuwa hapa. Tuko hapa siku hii ni ya furaha. Jambo langu la kwanza ni pongezi kwa Madam Nancy kwa sababu kufikiria jambo kama hili. Kwa namwambia ukiona saa zingine huwezi kaa hapa sana, you can let this place out as a honeymoon resort. Wale watu wamefanya ndoa, hakuna kazi ingine wanafanya, ni kuja tu kujivinjari hapa because it is cold, hakuna mahali ingine unaenda na watoto wanapatikana kupitia kwa hiyo process. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nafurahia. Jina langu ni Nelson Waraga, ile Reverend Ngami ametaja. Tumekuwa na Nancy yapata miaka 12 sasa, nikiwa kama mchungaji mahali ambaye anashiriki, although mara nyingi hatumpati vile tungetaka kuwa na yeye. Nancy, you need to know that we are not getting as much as we would like of you. Kwa sababu kama karibu sasa almost a month or so hatujakuona, and your presence there is very key, na unajua. Na jambo lingine ni shukurani kwa sababu ya familia ya First Lady, on behalf of myself and my leadership, kwa sababu tuko na viongozi wengine hapa, tunawashukuru kwa sababu ya vile tumesimama nasi kama kanisa la AIC Total. Tulianza in very those humble beginnings, and right now as we can say, Mungu ametupeleka mbali. Haleluya. Na bado anatupeleka mbali. Kwa hivyo nawashukuru. Sitaki kuongea sana, ningetaka tu kuintroduce ile team ambayo nilikuja naye kutoka, kwa sababu siko peke yangu na sio tu mimi na Nancy na wale ambao tulikuja na wao kutoka Narok, kuna wale walitangulia. Niko na mzee John. John leo alikuwa ndio pilot wetu. Ametuleta hapa na ametuleta vizuri, kwa hivyo tumpigie makofi. Nyuma ya John kuna jamaa anakaa, sijui ni kijana hakupata ama ni nini, lakini ako hivyo. That is my son and the only son, anaitwa Alan, na nashukuru kwa sababu mara kwa mara ndio huwa natembea na yeye as my official photographer. Yeye ndio huwa anachukua picha, mimi naziona baadaye, baada ya sherehe. Kwa hivyo nashukuru kwa kufika. And then we have Ruth.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Jambo.
For sure, I'm humbled to be here. I'm very happy, my dear daughter. Hii ni msichana yangu. Kwa hivyo nafurahi sana kwa sababu umepata kunieleza kila wakati. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia nafasi. Vile kasisi amesema, sikuwa najisikia vizuri juzi juzi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu amenipatia nafasi. Kwa hivyo kabla sijaendelea sana, niko na bibi yangu hapa na yeye atajisema. Kwa hivyo
Amen.
tutaendelea tukiingia ndani ndio tutafanya mambo mengine. Kwa hivyo nafikiri utaanza pale mpaka hapa hapo hapo mwisho kabisa. Alafu tutasoma kitabu ya Samueli wa kwanza 25 verse 6. First Samuel 25 verse 6.
Tusoma Samueli wa kwanza 25 na aya ya 6. Na vivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama. Amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwa wote ulio nao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesema amani kwa familia hii.
Amen.
Amani kwa wale wote ambao watapata kuingia hapa. Mungu apate kuwalinda, Mungu apate kuwaongoza, na Mungu awe nanyi kila wakati. Kwa hivyo aingiapo hapa awe na imani. Mtu yeyote ambaye yuko na mawazo mabaya asipate kupita hii mlango. Mtu ambaye amefikiria mambo mengine tofauti asipate kuingia hapa. Kwa hivyo yeyote atakapoingia hapa ni mtu ya amani, ni mtu ya usalama na ni mtu ambaye atatubariki. Kwa hivyo nilisikia askofu yuko hapa, kwa hivyo tafadhali askofu, unaweza kutuombea.
Mfalme mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Tunasema jina lako utakase mlango huu kwa jina lako. Maneno ya mtumishi wako Baba yakawe katika mikono yako. Bariki mapenzi yako yatimie. Tunashukuru kwa kila hali, maana umekuwa Baba. Tunasema ni asante kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, naomba na kuamini.
Amen. Kwa hivyo ningeomba mwenye nyumba atangulie iyo torikoi olorere iyie naleng. Maape taa jikoni enteki sitting room. Mama Ellen
Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. Asanteni sana. Mheshimiwa Gavana, asante sana na poleni nimechelewa. Nilikuwa nazundua shule pale Emurutoto, na ninashukuru kukuta jamii hii, na tunapongeza sana madamu kwa kujenga nyumba, umetuweka mbele sana. Hata wengine marafiki wakipitanga hapa wanauliza hapa ni kwa nani. Pongezi sana kwa kukumbuka nyumbani. Mheshimiwa Gavana, sisi hatuna mengi, Bali kusema mawili machache. Mnajua Lorkiragarian, nilipokuja pale juzi tuliagana ya kwamba tuanze ligi ya watu timu tano. Nitakuja na next week na hiyo na hizo mpira na uniform, tuanze hiyo mechi hapa kwa kiwanja ya shule. Mheshimiwa Gavana, nilisema nitajenga Parmerua secondary na primary na niliweka milioni 2 na 300 imeanza. Siko contractor hapo? Si mumeona iko hapo? Niliwaambia nyinyi italete mulika mwizi hapa Kiragarian, si ndio mulika mwizi? Tutahakikisha next week Sunday tutakuja usiku na kuweka on na twende sawa sawa, so that hata nyinyi muanze kufanya biashara. Mheshimiwa Gavana, kile tunaomba hapa, Mheshimiwa Gavana, hii ore le dam etanya oldem kintumia milioni kumok tele dam. Hii dam saizi ukienda Mheshimiwa Gavana imeziba atumike Mheshimiwa Gavana. So Mheshimiwa Gavana, kile tunaomba, hii area ni chemichemi ya maji, tuweke boreholes kwa hii nchi, boreholes mingi, so that watu wapate maji na tuweka matangi na watu wapate maji kwa karibu. So tuanze tutafute pahali kuna maji na tuweke. Ore mwisho na siasa. Mnavyojua ya kwamba mimi nimekuwa mjumbe wenu kwa miaka. Mimi naomba kura ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Mheshimiwa Ruto. Jana tulizindua manifesto yetu, na ile manifesto ambayo ilikuwa imenishika sana ni ya watu wa chini. Tumesema kwa hiyo manifesto 50 billion shillings ikuje chini kama CDF, iangazie wamama na vijana, so that watu wa chini wapate pia pesa, wainuke kama watu wengine. Sisi tumesema hakuna pesa ambayo siku hizi matajiri tunangoja matajiri wapate pesa alafu itiririke kama ile inapimiwa na pipe. Tunataka pesa ambayo zinatoka hapa chini, matajiri pia wafeel huku juu. Si tunaelewana? So 50 billion kile tunaomba watu wa Kiragarian, tuanze vitu inaitwa sacco, kwa sababu hapo ndio tunaelekea. SACCOs, sacco ya pikipiki, sacco ya wamama, sacco ya watu wengi ambayo inahusisha sacco ya viazi, SACCOs. So that hizo pesa ikikuja hamutakuwa na gharama ya kutafuta pesa tena, mtakuwa mnaenda hapo na mnapata haki yenu. Tunaelewana watu wetu? Aijito enjoge kura. Mara tena tumpatie naibu wa rais kura. Naibu wa rais Mheshimiwa Ruto ndiye ametushikilia kwa hii kaunti, amekuwa kielelezo kwa hii kaunti. Watu wengine wakilia ati huku juu, sisi pia tunalia pande hii, tunasema naibu wa rais apate.
Yes, mwalimu.
Natambua First Ladies Mary na Sarah, natambua mwenye boma Nancy, na pia pasta wetu ambaye ametuombea, viongozi ambayo nimeona hapa, nimeona Ole Shumbi, nimeona Shangi, nimeona Ole Senior, ndugu yangu Nasieku, na wale viongozi wengine wote nawatambua, na watu wa area hii, hamjambo? Enda soba. God is good all the time. Sasa mnisaidie ili ijulikane tumefika leo hapa Ilkiragarian tukikuja kuomba kura yetu ya Kenya Kwanza. Nikisema, naona tumechanganya kidogo. Nikisema harambee mara mbili tunasema kasi ni kasi. Sawa sawa? UDA. Alafu nikisema UDA mnasema kasi ni kasi. Na nikisema Kenya Kwanza tunasema pesa mfukoni. Na ukitaka unaweza sema Rubiando Mbenia. Tunapatana hapo? Bwana, kila mtu anapenda hiyo ya mwisho. Hebu tuanze basi. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza!
Gavana wanapenda pesa sana. Bas, mimi nataka niseme tu mambo mawili. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Gavana, tunataka kutambua mheshimiwa wetu ambaye ameingia, Mheshimiwa Ken Aramat atakuja kuzungumzia na nyinyi. Pia natambua ndugu yangu Naro pia kwa hapa. Ayuda anajo, nataka tu kusema mambo matatu. Ya kwanza niseme ya kwamba tumekuja kupongeza dada yetu. Hebu kidogo tunyamaze tu kidogo. Mheshimiwa atakuja kuongelesha nyinyi. Natambua ya kwamba tumekuja hapa kupongeza dada yetu Nancy. Nancy, nilikuwa nimeambiwa na gavana ya kwamba tunakuja kukufungulia nyumba, na kweli nyumba maridadi kabisa. Hata mimi nimetamani nipate hiyo plan iko namna gani. So pongezi, pigia makofi. Jambo la pili, kama mmesikia, tunatafuta kiti ya ugavana. Kidogo tu wananchi, ni nini hiyo mnaangalia huko? Hakuna shida. Inawapiga picha. Hebu smile upige picha na hiyo kitu. Basi. So kama vile mmeambiwa na governor ya kwamba nilikuwa nimeomba ruhusa niseme machache ili niweze kwenda. Haiwezi kukushika, wachana tu naye. Angalia pande hii tafadhali, wachana na hiyo kitu. Oyama mfuruge hiyo kitu ikae chini. Inasumbua wananchi. Sio ndege kidogo, ni ndege kubwa. Basi so nilikuwa nasema hivi, hebu tusikizane ndio nipeane hii microphone. Tumekuja hapa ili kuambia ya kwamba tunataka kuwaomba kura ya Kenya Kwanza. Nafikiri tumeshaambiwa na Governor Tunai ya kwamba tunaombea Mheshimiwa William Samoei Ruto kura. Yeye ndio president wetu, na nafikiri juu jana, ni wangapi jana wameangalia TV? Mliona jana akiambia Wakenya atawafanyia nini? Ako na mpango mzuri, ako na manifesto mzuri, hasa ile ambayo itasaidia mwananchi wa kawaida. Nafikiri wakina mama mmesikia kitu inaitwa 50 billion ya Hustler Fund, ambayo ni pesa kila kaunti watapata bilioni 1 ya kuja kugawanyia zile vikundi za kina mama, wa vijana, watu ya motorbikes. Nafikiri mmekuwa mkilia mambo ya Fuliza. Sio vijana mlikuwa mmelia mambo ya Fuliza? Mmesikia ya kwamba sisi tutamaliza. Kama umenunua na pikipiki 120,000, jua ya kwamba ni hiyo pesa tu ndio unalipa. Hiyo interest yote inatolewa na Kenya Kwanza.
Asante sana Mheshimiwa Ken. Hebu tusalimiane tena, tusalimiane tena. Asante sana. Basi mimi nataka niseme tu asante sana. Tumekuja kufungua nyumba na saa imeenda. Nataka niseme watu ya Kiragarie, kwa hii miaka 10 tumekuwa na nyinyi na tumezungumza mara mingi, tuseme Benesa ama na madani mikishojangalia na she aname mikishojangalia na she, si tushukuru Mungu tumeleta district pale, si tushukuru Mungu, si ulikuwa mpaka watu waenda Narok, si sasa tunaenda tu na Rajangare, na juzi nimewafungulia hospitali kubwa sana anaitwa nini nini, si tuko na level 4 hospital sasa. Hakuna haja tena kwenda Kijabe. Nimeleta hospitali kubwa ambayo mpaka hata picha za kisasa, theater, ukitaka kama itakuwa ni mambo ya kwenda kwa kuchinjwa ama nini, yote inafanyika hapo, na madaktari na kila kitu nimeweka. Tuko sawa? Nimewekea kila kitu hapo, na hapa mko na hospitali yenu, si nimefanya hiyo yote? Alafu nimewaletea location hapa, interview imefanywa, chief sasa atakuwa hapa na assistant chief. Jamani, bado mnataka nini watu ya Kiragari? Itwakenda la nani? Iya. Nindi paki interview. Ete mpala ya gitaini peisho ya laigwenani wa assistant chief. Kito kanya vanga nindo ya gori. Si nimemaliza hiyo? Na nena hospitali. Daktari tu ndio itaongezwa. Hiyo ndio nimeuliza, ni daktari ndio itaongeza. Hiyo ni sawa sawa. Najua vitu inaenda namna hii namna hii, lakini hiyo yote itakuja. Aname neja. Hiyo itaijazwa, hiyo nitahakikisha hiyo yote inaingia. Si namna hiyo? Na ile mambo ya title tulimaliza hizo zote. Si namna hiyo? Ndio imeenda juu. Hiyo ni national government, hiyo ni ya jamaa tuna Kenya. Lakini serikali ya Kenya Kwanza Itahakikisha hiyo imerudi chini, bei ya unga imeenda chini, si namna hiyo? Kwa hivyo siku ile niliwaletea pesa Kipise Primary School, nikaleta Kipise Primary School Ranke, hiyo shamba tutamaliza pia hiyo, nitahakikisha hiyo shule ya Ranke imejengwa, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi naona hapa tumebadilisha, ama namna gani? Kitu kimbeleka ibeyo newe, na vile tunaenda mbele bado hapa itabadilika. Eto kiendelea Kiragarian, Ranke, sehemu hii yote tutaenda mbele, si ndio? Basi ore namo eshomo erishata kayieu ake najoki ntae ashe oleng, nayieu najoki ntae itii ewueji sidai, neton elo Enkai abol enkoitoi zaidi. Ore entoki etipat, mukae pamoja hapa mkiwa kutoka Enoosupukia mpaka hapa Iragarian, iende mpaka Suswa, Mushoro mpaka Nairobi Ngare, mupige kura kwa block tarehe 9 mwezi ya 8 kwa Kenya Kwanza. Ningera najito, hiyo ndio kitu nataka kuwaomba kwa Kenya Kwanza, kwa William Ruto, kwa rais, mupigie Ntutu vile amekuwa, mupigie Tongei kwa women rep, kwa sababu ndio yako Kenya Kwanza, na mnichague mimi kwa Senate. Tumeelewana hiyo? Kitu ni wote? Tumekubaliana kura kwa Kenya Kwanza. Kitu ni wote? Hebu mweke mkono juu nione. Tumekubaliana wote? Hiyo ndio kitu ya muhimu, kwa sababu mkigawa kura nyinyi mnajua hapo nyuma vile maneno iko. Hii maneno tumefanya yote ilikuwa kwa kabla ya 2013. Nauliza nyinyi, ilikuwako? Ama vitu ya hii vitu ilikuwako? Sasa mnataka kurudi Misri? Hiyo ndio ya shikosiadi? Basi hiyo vitu yote imekuja kwa sababu tulikuwa pamoja, mkanipigia kura, nikaingia kiti, najing olorika. Ore paajing nepuku kuna tokitin pookin. Itoning'o? Niaku ore naa kipuo dukuya, manyaaki atoni tenebo pookin amu nepuku kuna tokitin pookin. Na hii amani iliyopo tudumishe. Tukae wote bila ukabila. Ama namna gani? Tukae wote ili amani iliyopo uendelee hivyo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hapa, ile amani upo tuendeleze, na kura iende vile nimewaomba. Kenya Kwanza ndio sisi wote twende mbele. Si ndio hiyo? Hiyo ndio kitu nataka kuomba. Hata mimi nataka niseme asanteni sana. Mimi nataka niseme na washukuru sana. Napongeza Nancy na familia kwa ile kazi ambayo imefanya. Familia wote ya Letiet pongezi na washukuru. Familia yote na wote ambao wanakaa hapa tukae pamoja. Nilisema pia hii town iwe plan, nafikiri hiyo plan yote itamalizwa vile niliwaambia mpaka huko juu Nosupukia yote, ili plan yote imalizwe, si ndio? Ndio watu wajenge town na kazi yote iendelee pamoja.
Tusutuliwa huko na uko kiongozi yetu, na mtu kama ako na haki yake asifungiwe. Tumesema sisi tukiwa Sindakara
Nitakuja Sindakara.
very good.
Nitakuja Sindakara.
Na tumekuja ngoja.
Nitakuja Sindakara, mambo ya Sindakara tusiseme Kiragari, si ndio? Wacha Sindakara tuseme huko Sindakara. Haya, harambee!